Hizi hapa ni habari ya kimataifa, karibu sana. Kufuatia tukio la mlipuko huko Manchester, Uingereza, lililopelekea vifo vya watu 22, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May pamoja na mpinzani wake Jeremy Corbyn wamesimamisha kampeni zao huku uchaguzi wa Juni 8 ukiwa unakaribia. Na Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino ambaye ni mzaliwa wa kisiwa cha Mindanao ametangaza kuidhinishwa sheria ya kijeshi ambayo huenda ikadumu kwa mwaka mmoja katika kukabiliana vikali na ugaidi. Taarifa zaidi, karibu.
Viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wameendelea kueleza kushtushwa na tukio la mlipuaji wa kujitoa mhanga huko Manchester, Uingereza, lililopelekea vifo vya watu 22 wakiwemo watoto waliokuwa wamehudhuria tamasha la muziki. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May alilitaja tukio hilo kama la kigaidi na lenye kushtusha, ambapo yeye na mpinzani wake Jeremy Corbyn wamesimamisha kampeni zao huku uchaguzi wa Juni 8 ukiwa unakaribia. Tukio hilo litakuwa baya zaidi nchini Uingereza tangu walipuaji wa kujitoa muhanga walipowaua watu 52 mjini London katika treni tatu za chini ya ardhi na basi mwezi Julai mwaka 2005. Na Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino ambaye ni mzaliwa wa kisiwa cha Mindanao ametangaza kuidhinishwa sheria ya kijeshi ambayo huenda ikadumu kwa mwaka mmoja katika kukabiliana vikali na ugaidi. Ghasia zilizuka katika mji wa Marawi ulio na wakazi 200,000 wakati jeshi lilipoanza kumsaka kiongozi wa kundi la wapiganaji wa Maute ambao ni washirika wa kundi la Islamic State. Walikuwa wamedhibiti hospitali kuu, gereza na kuteketeza majengo mengi yakiwemo makanisa. Hali katika kisiwa cha Mindanao imemlazimu Rais Rodrigo Duterte kukatiza ziara yake nchini Urusi, ambapo ametaka nchi yake kupata silaha za kisasa kukabiliana na ugaidi baada ya kushauriana na mwenyeji wake wa Urusi Vladimir Putin.